La Hans Masudi Msonga kucheza upande wa kulia. Haya, Patrick Kado kwenda nje, ni goal kick. Patrick Kado almanusura waadhibu wa Tanzania na atibue furaha iliyopo ya miaka 60.
Na sasa hivi amerudi nyumbani, hana timu. Patrick Kadu miongoni mwa washambuliaji hatari sana. Zile sio nafasi ambazo unaweza kumwacha nazo na akaita mzao. Amemwacha tena.
Ni yeye Patrick Kado anapambana dhidi ya Abdul Majid Mangalo. Cheza cross! Yo! Wanaandika bao Uganda the Cranes. Wanaandika bao Uganda the Cranes. Na wapo hapa timu ya wasichana Uganda ambao walishinda 1-0 dhidi ya Tanzanite, timu ya wasichana chini ya umri wa miaka 20 ya Tanzania. Yule Patrick Kado tuliyezungumza kwamba ni hatari, alijipapatua na akacheza cross ambayo ilitumiwa vyema mno na super sub Ivan Asaba. Akasema Watanzania mliwahi kupata uhuru, lakini sisi tunawahi kupata goli katika siku ya sherehe za uhuru.
Uzoefu ni mwalimu mzuri, ndicho alichokifanya Patrick Kadu sambamba na Abdul Majid Mangalo. Alijaribu kumvisha kanzu ikashindikana, akautuliza mpira na kurudisha kwenye eneo lake zuri la kupiga cross, free header.
Dakika 5 za nyongeza. Haya, Hans Masudi weka kona ndani, anacheza Faisal, bado Kibabage cheza na Anthony Mkandala Clofos, mpira wake umekataa kwenda alipotaka. Haya ni shambulizi la kujibu sasa kwa Uganda the Cranes. Imewekwa pasi, anayo kazi ya kufanya, ametoka mlinda mlango, ametacha Boniface Mnata, mpira unajaa kambani, ni bao la pili kwa Uganda the Cranes. Anaulizwa alikuwa anakwenda wapi, Metacha Boniface Mnata. Mara ya mwisho Uganda the Cranes kukanyaga nyasi za Benjamin Mkapa, walichezea kichapo cha mabao 3-1. Wanarejea tena katika ardhi ya Tanzania na anaiadhibu Stars kwa mabao 2-0. Bao zuri mno likifungwa, bao zuri mno likifungwa na Joseph Bright aliyeingia akitokea bench. Israel Sospeter Bajana anajiuliza mara mbili mbili, nini kimetokea?
Anachokiuliza Sospeter Bajana kwa Metacha Mnata, kwa nini umekuwa na kigugumizi cha kutoka kwenye mpira na kwa nini umetoka muda ambako mpira umefika kwa mfungaji? Maswali ni mengi sana kwa maamuzi ambayo ameyafanya Metacha Mnata. Ukiangalia pasi ambayo imepigwa, kulikuwa kuna distance kubwa ambayo kama angeamua kutoka angeweza kukimbia haraka close gap kati yake na mfungaji, lakini alidelay kutoka, na alipokuja kutoka tayari mpira upo miguuni kwa Joseph Bright. Moja ya goli zuri sana ambalo Sospeter Bajana haishiwi maswali kwa Metacha Mnata.